Thomas Amos Mbuba ni mkufunzi mkazi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima mkoa wa Mbeya na mratibu wa zoezi la kurudisha watoto wa kike shule, ambapo tuna mradi maalumu unaitwa SEQUIP, lakini tunasimamia kwa elimu, tunasema elimu kwa njia mbadala, ambapo watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 20, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeelekeza warudishwe shule kuanzia tarehe 17 Januari waanze masomo, na usajili umeshaanza. Tunashirikiana na viongozi kama leo tumefanya kikao na uongozi wa halmashauri kwa maana ya mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na wakuu wa idara mbalimbali hapa wilayani Kyela. Kwa hiyo tumeanza kupokea fomu na tumeelekeza kwamba mkurugenzi awaelekeze wakuu watendaji wa kata, maafisa elimu kata pamoja na watendaji wa vijiji wawalete watoto wa kike ambao walifaulu darasa la saba, walipofaulu aidha hawakuendelea na masomo kwa sababu ya mimba au kwa sababu zingine zozote zikiwemo changamoto za kifamilia, hawakuweza kuendelea na masomo ya sekondari. Hawa watoto wa kike wa aina hii wote sasa serikali imetoa fursa warudi shuleni. Tutawarudisha, wataanza form 1 na watamaliza kidato cha 4.
Kitu chochote kwenye masomo haya, kwa sababu serikali ina nia ya kumsaidia mwananchi kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu. Lakini tumepata fursa ya kupata kuuliza maswali mbalimbali kwa mratibu wetu kwamba je, kwa mtoto ambaye ni wa kiume na yeye pia alikatisha masomo na kuwa anasema huyo atakuwa na changizo, lakini kwa hawa watoto wa kike ambao hawakufanikiwa kuendelea na masomo, serikali itagharimikia kila kitu kasoro kitu kimoja tu, kwamba wewe utavaa mavazi yako, lakini hayatakuwa rasmi kwa sababu ni shule, ni elimu ambayo haiko kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo kutakuwa na mgawanyiko pia. Ukipenda sare basi watatupa mwongozo wa wataalamu, lakini haikulazimishi kuvaa uniform kwa sababu ni mfumo ambao sio rasmi. Lakini faida ni kubwa sana. Niombe ndugu zangu wana Kyela kwamba tukijifanya kama tunaelewa jambo hili na tukielewa vizuri, faida zake ni kubwa, kwa sababu wako watu leo tumeona walikuwa wamesoma shule baadaye hawakufanikiwa, lakini baadaye wakaenda kusoma na kujiendeleza kwa masomo ya QT. Leo tumeona kabisa wanafanya mambo makubwa katika taifa hili na wamekuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo tunachoamini mfumo ni ule ule, ni kama tu umejigeuza kwamba wako watu walifanya QT, lakini leo serikali imekuja na mfumo ambao ukiangalia unafanana na huu sasa umekuwa hauna malipo yoyote, hauna gharama yoyote, na nia ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata elimu.
Geoffrey Paulo ni afisa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi wa wilaya ya Kyela. Hii programu ya kuwasomesha watoto wa kike waliokosa fursa ya kuendelea na masomo ya sekondari itasaidia kwanza kuhakikisha kwamba watoto wanapata fursa ya kusoma elimu ya sekondari, lakini sio ya sekondari tu, kwa sababu kutakuwa na uwezekano wa kuendelea na elimu, basi wanaweza kupata mpaka elimu ya form 5, form 6, form 5 na form 6 mpaka chuo kikuu, na baadaye wakapata ajira na pengine vile vile kujiajiri wao wenyewe.
Sisi leo asubuhi tumekuwa na kikao na mkufunzi mkazi wa mkoa kuhusiana na elimu ya watu wazima ambaye amekuja kutuletea ujumbe mahususi au ujumbe murwa, ujumbe muhimu kutoka kwa Mheshimiwa wetu Rais, ambaye hivi karibuni alitoa maelekezo kwamba mabinti ambao wameacha shule kwa sababu zote zile, kwa mimba, kwa nini, waweze kupata fursa ya kurudi darasani. Kwa hiyo tumepewa hizo briefing, maelekezo nini cha kufanya, na tumeshaandaa kituo cha kuanzia ambacho kitakuwa ni Kyela shule ya sekondari, na tunategemea hao watu wote ambao wako nje watakaojitokeza baada ya kusambaza fomu kutoka kwenye kata zote, vijiji vyote, ambao wako tayari, masomo yaanze tarehe 17 Januari shule zinapofungua. Mfumo huu utakuwa unafanyika kwa mfumo wa nje wa elimu rasmi. Kwa hiyo mtoto huyu aliacha shule halazimishwi kuja na zile sheria zinazofunga uniform, sare na vitu vingine. Lakini vile vile ataenda kwa mfumo ule wa elimu bila malipo.
Wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, ambapo hana mchango yoyote ambaye atakayokuitoa, hasa hasa ikiwemo ada ya mitihani ya taifa, serikali itamlipia. Lakini uzuri wake ni kwamba mfumo huu bado unalenga mtoto mwenye miaka kati ya miaka 13 hadi miaka 20. Kwa nini tunalenga hapo? Tunalenga hapo kwamba akimaliza, akijiendeleza miaka miwili mitatu, akafanya mtihani akifaulu, apate fursa ya kurudi kwenye mfumo rasmi, kwa maana ya kuchaguliwa kidato cha tano na kuendelea cha sita na baadaye aende mbele.